Ikisalia miezi chache kabla ya uchaguzi mkuu mwaka huu, vijana wengi wamejitokeza kugombea nyadhifa mbalimbali, hususan katika kaunti ya Kakamega. Dilton Mwanje aliyekuwa kiongozi katika chuo kikuu cha Kibabii sasa amejitokeza na kumenyana na baadhi ya vigogo wa siasa katika nafasi ya uwakilishi wadi ya Kabras Kusini, kaunti ya Kakamega. Tupate taarifa hiyo ambayo imeandaliwa na Dishon kutoka kaunti ya Kakamega.
Kauli ya vijana ni viongozi wa kesho imeonekana kupitwa na wakati, huku wakibadili filosofia hiyo kuwa wakati ni sasa na kama sio sasa ni sasa hivi.
Watu wa South Kabras hamna viongozi. Ni wakati huu ambapo msirudie makosa ambayo mlifanya 2017 ya kuchagua watu ambao hawaelewi manifesto yenu.
Dilton Mwanje, mwanafunzi aliyefuzu katika chuo kikuu cha Kibabii na aliyekuwa mmoja wa viongozi katika chuo hicho, amerudisha mkono katika wadi yake na kugombea katika nafasi ya uwakilishi wadi katika wadi ya Kabras Kusini, kaunti ya Kakamega.
Lakini nakuja kwa unyenyekevu kwamba msiangalie huyu kijana ako na nini, ila muangalie manifesto ambayo nimewaletea. Mimi mwenyewe nimeunda manifesto yangu na iko kwa category 7. Manifesto ya kwanza inaguzia uchumi wetu kama watu wa South Kabras. Manifesto ya pili inaguzia mambo ya kilimo. Tuna kiwanda cha miwa hapa West Kenya, lakini wakulima wetu hawana furaha kabisa. Tuna watu wetu ambao wanafanya kazi kule ndani, lakini wananyanyasika sana. Kwa hiyo mimi kama kiongozi ambaye naomba kazi, nitawatetea wakulima na nitawatetea wafanyikazi ambao wako kule ndani.
Katika hafla ya kutoa rasmi ari yake ya kugombea nafasi hiyo, Dilton amedokeza kuwa wazee wameongoza kwa siku nyingi na ni wakati sasa vijana wapewe fursa nao waonyeshe uongozi wao.
Mimi ni kiongozi ambaye anaheshimu watu ambao wananipigia kura. Na leo hii nikija hapa, sijakuja kuambia kwamba niko kwa chama fulani ama sijakuja kusema kwamba mimi najitenga na watu fulani. Mimi hapa hivi nimekuja kuomba kura, na nyinyi kama wananchi wa South Kabras, wakaaji wa Shanda, nyinyi ndio mtanipa ruhusa ya kutafuta marafiki wazuri ambao watatusaidia kama wadi tuendelee mbele, sio? Sitaki niende mahali mama anasikia vizuri na baba naye afurahi. Nataka kwa sauti moja, kwa kauli moja, mnipe ruhusa ya kutafuta rafiki ambaye atasaidia wadi hii.
Aidha, mapokezi yake kwa wanajamii yalikuwa chanya, huku akina mama wakimwombea dua kufanikiwa na kuwaokoa katika lindi la umaskini ambao ulikuwa umekithiri eneo hilo.
Hii ni siku yenu. Vijana, nafikiri mko na furaha kwa sababu kijana mwenzenu amesimama, si ndio? Sisi wazee tunasimamanga, mkitupeleka huko tunasema pesa kwa wazee na kupiga kura vijana. Tunasemanga hivyo. Alafu tunawacha vijana bila kazi, si ndio? Lakini leo tunataka tusimamishe huyo kijana yetu aende kwa MCA, aende apatie vijana kazi, si ndio? Nataka
Vijana na uongozi.
Dishon Amanya, LookUp TV.
Naam, na kwa taarifa hiyo.